Serikali yetu haijaweka rehani kitu chochote au mali yoyote kama ambavyo imepotoshwa na baadhi ya vyombo vya habari au wachangiaji wa mijadala inayoendelea katika majukwaa mbalimbali mitandaoni na ambako si mitandaoni. Mkopo huu hauna masharti yoyote ya kuweka rehani kitu chochote. Niongeze tu, hii si mara ya kwanza Tanzania kupata mikopo chini ya mfuko huu nilioutaja wa EDCF. Tanzania imeshapata mikopo mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa dola milioni 733 na ulikuwa ni katika kipindi cha mwaka 2014 hadi 2020, na mara ya pili ilikuwa ni dola bilioni 1 na hii ilikuwa katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2025. Kwa maana ilikuwa bado tunaendelea kupokea sehemu ya mkopo huo, lakini mwaka huu 2024 kabla ya 25 tumeongezewa fedha zingine. Kwa hiyo jumla sasa ya mkopo ambao tutakuwa tukipata kuanzia hivi leo unakuwa jumla ya nilizozitaja dola bilioni 2.5. Niongeze tena, Tanzania si pekee inayopata mkopo wa aina hii. Tuna jumla ya nchi 59 barani Afrika, barani Asia na hata Ulaya ambazo zinafaidika na mikopo ya aina hii. Nchi zote hizo zinapewa masharti nafuu na haziweki rehani mali yake yoyote. Mbali ya mkataba huo ambao Mheshimiwa Rais aliushuhudia, nimesema kulikuwa na nyaraka tatu, nyaraka mbili zingine ni hati za makubaliano, ambapo moja ni hati ya makubaliano itakayohusisha sekta ya uchumi wa buluu na pia ya pili itahusisha na sekta ya madini ya kimkakati. Madini ya kimkakati si madini yote. Na katika suala la uchumi wa buluu tunatarajia kushirikiana kwa mujibu wa makubaliano hayo katika tafiti, shughuli mbalimbali za uchumi zinazotokana na uvuvi na kutoa mafunzo kwa watu wetu kwa ajili ya maendelezo ya uchumi wa buluu ambao ni uchumi unaokuwa maarufu sasa hivi duniani. Kwa hiyo Korea haijapewa sehemu ya bahari yetu, si kweli, isipokuwa tunachokifanya ni kushirikiana, ambapo tutapata uzoefu na utaalamu na teknolojia kutoka kwa rafiki zetu wa Korea ili kuongeza ubora wa shughuli zetu za uvuvi. Nitataja vitu vingine mtakapoona vinaingia katika uvuvi pia. Madini ya kimkakati ni yale madini ambayo hayapatikani kwa urahisi, yanaweza kusaidia katika shughuli mbalimbali. Na niseme tu madini haya ndiyo ambayo yanasaidia katika teknolojia mbalimbali za kisasa za kutengeneza vitu vya kielektronikia na hali kadhalika betri za magari. Tungependa nchi yetu iwe inaongeza thamani ya madini hayo hapa hapa nchini badala ya kusafirisha madini hayo na hatimaye yanakwenda kuongezwa thamani katika nchi zingine na nchi yetu kuvuna kidogo. Kwa hiyo Korea inakuja kutusaidia katika teknolojia hizo, ikiwemo pia utafutaji na utafiti wa wapi madini ya namna hiyo yanapatikana nchini na kiasi chake. Kwa wastani nchi yetu imeshafanyiwa utafiti kwa hakika asilimia 16 tu ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti ili kujua ni madini gani yanapatikana. Tunataka kushirikiana na Korea kwa mujibu wa makubaliano hayo katika hati hiyo ili kuboresha eneo hili.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.